Tumeweza kulaunch RMNCAH Strategic Plan. Hii ni huduma ya uzazi kwa wanawake, watoto wadogo na watoto wale wamezaliwa, watoto wadogo na hata wale adolescents. Ni huduma ambazo zinasimamia hiyo grupu ya hao wenye nimewataja hapo, na hii leo tumeilaunch hapa Mombasa. Hii ni plani ambayo inasimamia, inakuwa ni plani ya 20 between 2025 mpaka 2030. Ni plani ya miaka 5. Huu ni mkakati ambao leo tumeusimamisha hapa Mombasa kuweza kushughulikia huduma za wamama, watoto wachanga, watoto wadogo na hata wale adolescents ambao wako katika hali ya ubarobaro kuweza kupata afya zao za kisawasawa na hata kuwawezesha, kuwahamasisha wawe na information ya kutosha wao kuweza kutengeneza decision ya ambayo itawafaa kwenye maisha yao. Hasa madhumuni ya hii RMNCAH Strategic Plan ya Mombasa, moja ni katika serikali yetu kuu iko na framework ya RMNCAH, na hii moja ya katika yale majukumu yamepewa magatuzi ama yamepewa counties ni kutengeneza specific RMNCAH Strategic Plan kwa kaunti zao. Sasa ni mojawapo hii moja tunatimiza jukumu hilo. Huu mkakati ambao tumeutoa uko na strategy zile mikakati ndani ambayo inaweza kusimamia hali hii. Kuna hali nyingi ambazo mojawapo ni hiyo desturi potofu ambazo ziko katika jamii yetu hapa Mombasa County, na pia tena tuko na kuhamasisha wale madaktari wetu kule kwa facility ama zahanati zetu, wakifika hawa wamama waweze kuwahudumia. Kuna ile emergency response ambayo pia tunasema ni EMOC, tunawafanyisha EMOC training. Hizi ni mafunzo wanapewa wahudumu wa afya waweze kuwasaidia hawa wajawazito, wamama akifika kujifungua wakati wa emergency, kumetokea dharura kubwa. Sasa tunajaribu sana tuweze kuwasaidia wawe wana zile ilmu ya kutosha ya kuweza kuwahudumia zaidi, iko mojawapo hapo ndani. Sasa sisi kama Mombasa County katika hii mkakati wa strategic plan tuliotoa hivi leo, tuko na mambo ya kuwa tutahakikisha tuko na damu na zile products za damu ambazo ni muhimu sana zikuwe tayari zikisubiri mgonjwa, sio kama ile hali iliyo sasa ni mgonjwa anasubiri hizo damu zitafutwe. Sasa sisi tuko na mkakati ambao tunataka kuuleta. Tuko na regional blood bank hapa, lakini inasabu hii ukanda wa pwani mzima, na sisi tungependa tufungue yetu ya Mombasa ambayo ni mmoja katika mkakati imewekwa kwa hii strategy kutengeneza satellite yetu ambayo itasaidia kusabu wananchi wa Mombasa. Si ati kuwa hatutasaidia watu wengine, tutasaidia, lakini katika ile hali ya kuwa hawa ambao wako hapa Mombasa watapewa kipaumbele kwenye hii satellite na wengine watatumia ile ya regional. Katika usafirishaji tunataka kufungua kituo cha ambulances zenye zitakuwa tumeweka ni cha Mombasa County ambulance zote, na tumeziweka ambulance kwa kila zile gatuzi ndogo ndogo, ndio wakati kukikuwa na dispatch center moja ambayo inajulikana ambulance fulani imetoka imeenda fulani, ndio kila mara kukitakikana basi iwe kutakuwa na ule mkakati maalum bila kuleta kuchelewesha ya wale watu kupata hii mahudumu ya afya. Hii mkakati wa RMNCAH Strategic Plan kutumikaje vizuri, yani kumaanisha yale yote tuliyoandika ndani na tunayatarajia kuyafanya itakuwaje. So mmoja wapo ni tumeweka katika mikakati hapo ndani tumeweka funds za RMNCAH. Si mkakati wa document peke yake, bado iko costed. Costed ni kumaanisha imewekwa bei ya kila kitu. Hii document inajisimamia mpaka kuomba pesa kule kwa department yetu yenye kwenda kuomba pesa kwa treasury, ili sisi tupate hazina ya kuweza kuhakikisha mambo yetu yote ya kuhusu wanawake na watoto wadogo na hata wale watoto wengine ambao bado ndio wamezaliwa kuweza kuwapa huduma za kisawasawa.